Mimi matokeo hayanifurahisha kwa sababu unajua nini? Mimi cha kwanza ni mzalendo. Vile vile nimeumia sana na hayo matokeo. Na vile vile nimetoka ni mbali. Sawa, kuja kuishabikia timu yetu ya Simba. Sawa. Swala utani tuweke kwenye Simba na Yanga, lakini sio kitaifa. Kitaifa tusimame kwenye nchi moja.
Pole.
Asante.
Ehe, matokeo ya leo hii umeyapokeaje?
Yaani nimeyapokea vibaya sana. Nimepokea vibaya kuliko unavyoniona au unavyonifikiria. Moyo wangu una maumivu. Yaani sio leo tu. Kipindi hichi chote, wiki zote tukija hapa Taifa hatutoki sasa hivi. Kwa hiyo sisi hapa, mimi kama nikiwa mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, naumia. Yaani sina la kuzungumza, yaani hapa nilipo sielewi. Hapa nilipo sijui nafanya nini.
Unadhani shida imekuwa ni nini haswa?
Yaani shida kubwa iliyokuwepo, kocha hawezi kufanya maamuzi kwa wakati. Kwa pale anapoona uamuzi umebadilika, tumeshamuomba muda mrefu mtoe Boko, ameshachoka. Hakuweza kumtoa Boko pale. Anakuja kumtoa Boko kipindi kimeshakwisha. Anakuja kubadilisha, wale washapata goli la tatu, wanajiangusha tu wanalala. Kwa sababu ukiangalia wana mtaji wao, wanatutoa, sisi tunafanya nini? Tunakuwa kila siku tunafanya kazi ya kuumia.
Kwa hiyo hii ni aibu ya mwaka.
Yaani hii ni aibu ambayo hatuwezi kuisahau mwaka 2021. Yaani mimi hapa nilipo sijui naenda kuweka sura yangu. Pale Temeke hospitali mimi magari yote wananijua. Nikifika pale wanawafanyia fujo vibaya mno. Ila leo hapa kuipeleka sura yangu siwezi kwenda kuiweka. Hiyo shirikisho wenyewe hata ukiweka kiingilio shilingi 200 hatuingii. Tunawacha na timu yao kwanza wafanye maendeleo, sisi tunapata kuingia nafasi.
Matokeo ya leo umeyapokeaje?
Nimeyapokea hivyo hivyo dadako.
Kwa nini hivyo hivyo?
Alipokea hivyo, sina la kuongea dadako.
Lakini mmecheza vizuri.
Tumecheza vizuri. Ndio hivyo tu, mbinu.
Lakini mlikuwa mna faida ya bao 2-0.
Kocha kakosea kufanya nani sabu ya Banda. Shewa dadake.